Kwa niaba ya mtayarishaji na mwandaji wa kipindi hiki Emmanuel Tadeus Mlai, mimi ni John Gervas Masawe. Na katika somo na siku hii ya leo tutaangalia somo zuri kabisa lisemalo imani sehemu ya kwanza, au sadaka ya imani, sacrifice of faith. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Mwanzo sura 22 mstari wa 15 hadi 18. Mpenzi msikilizaji, huduma niliyopewa ni ya Voice of God, sauti ya Mungu. Maombi yangu kwa Mungu ni kusomapo ama usikilizapo somo lolote alilonipa Mungu kuandika au kukufundisha, uweze kutambua sauti hii ni ya Mungu, ili upokee kile alichokusudia kwa upate kwa muda na nyakati kama hizi. Najua kila somo ninalokuletea msikilizaji limewahi kufundishwa na mtu mwingine kwa staili tofauti, ili anataka ujue sauti hii, sauti iliyowekwa ndani yangu ni tofauti. Nakwambia hivi ili usome hadi mwisho ama usikilize hadi mwisho pasipo kupuuzia au kudharau, kwa kudhania ulichokipata kwa mwingine kinafanana na hiki. Unaposikiliza somo hili msikilizaji, na kusihi jaribu kutunza ndani ya moyo wako ukweli kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na endapo humpendezi Mungu, uwe na uhakika kuna uwezekano kuwa unaupenda ulimwengu au shetani mwenyewe, hivyo kumchukiza Mungu. Hebu tusome Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6, ambapo neno la Bwana linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Katika dunia hii ya sasa, msikilizaji, watu wengi sana hawataki kuingia gharama ya kutengeneza mahusiano yao na Mungu. Hawataki kurekebisha unafiki ulioko ndani ya mioyo yao, na hivyo kuishia kukiri tu kwa vinywa vyao. Wengi sana wanakiri kwa kujidanganya, wanamjua Mungu au wanatembea na Mungu au wanaenda mbinguni, na kumbe hawamjui Mungu, hawatembei naye, na mwisho wao ni katika lile ziwa la moto. Hebu soma Isaya 29 mstari wa 13. Biblia inasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundisha. Ukisoma tena Mathayo 29 mstari wa 13, neno la Bwana linasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Msikilizaji, unafiki huu wa kukiri mambo ambayo hawana na hawafanyi umekuwa mkubwa hadi kufikia kukiri kwa vinywa vyao mambo ambayo Mungu hajawaahidi wala hana mpango wa kuwapa. Utasikia watu kwa jina la imani wakikiri kuwa na au kupokea nyumba, magari, mke, mume, biashara, mashamba, uponyaji na kadhalika. Wanakiri wakijua kiuhalisia Mungu hajawasemesha kwa njia yoyote ile kuwa atawapa. Lakini nataka nikuambie ukweli, kukiri huku pasipokuwa na neno alilokupa Mungu mwenyewe ni kukiri hewa na siyo kwa imani, na hakutakusaidia. Hebu soma Mithali 13 mstari ule wa 7 hadi wa 8. Neno la Bwana linasema, haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake, bali ubaya humwangusha mwenye dhambi. Kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana kitu. Kuna ajifanyaye kuwa maskini lakini ana mali nyingi. Mpenzi msikilizaji, sitaki unielewe vibaya. Kukiri kwa imani kupo pale ambapo tu Mungu kweli amekusemesha. Endapo umeisikia kweli sauti ya Mungu ikikuahidi kitu, unaweza kukiri hata kabla hujapokea, kwa sababu sasa una uhakika kuwa ukiricho kipo na kinakuja. Kwa mfano, Mungu alishamwagiza nabii Yoeli kuambia watu dhaifu waseme wao ni hodari. Ukisoma Yoeli sura ya 3 mstari wa 10 inasema, yafuteni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Msikilizaji, hakikisha unanielewa vizuri. Kukiri pasipo ahadi au neno halisi la Mungu hakutakusaidia chochote isipokuwa kutaondoa hofu ndani yako na kukufanya usiogope ogofya jambo lolote. Utakuwa na ujasiri ule wa kuonekana kwa nje mbele ya watu ya kuwa umeokoka au na Yesu au na nyumba au mali au imani, na kumbe kwa ndani ndivyo sivyo. Hali hii ya kujiinua itaukomaza moyo wako na kukufanya ushinde kujishusha na kusema ukweli na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili akunyanyue kwa muda wake. Ukiendelea kukiri au kujiaminisha vitu kinyume na uhalisia pasipo kwanza kusikia kutoka kwa Mungu, unafanya ile hali halisi kudumu na wewe kwa muda mrefu zaidi na zaidi. Hata Yesu aliwaambia wale waliokuwa wanajifanya na kukiri kuwa wanaona, kuwa kwa sababu walisema ama walikiri uongo kuwa wanaona na kumbe hawaoni, dhambi yao itadumu nao. Soma tena Yohana sura ya 9 mstari wa 41. Neno la Bwana linasema, Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Usikiri vitu kwa sababu vinaonekana ni vizuri tu au unavitamani. Usikiri tu kuwa una mahusiano na Mungu au Yesu Kristo huku ukijua hauna hayo mahusiano. Usikiri tu kwamba hauna dhambi huku ndani ya moyo wako unajua wazi una dhambi na zingine hauna hata mpango wa kuziacha. Hebu soma waraka kwanza wa Yohana mstari wa sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Bwana linasema, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Mpenzi msikilizaji, naomba nirudie tena, kukiri kabla ya mambo hayajaonekana katika ulimwengu huu wa nyama si vibaya, ila nachotaka uhakikishe ni kuwa haukiri unafiki. Usidanganye mwenyewe, hakikisha kweli umesikia kutoka kwa Mungu juu ya yale yaliyokusudia kufanya au kukufanyia kabla hujakiri, kwa sababu hiyo ndiyo imani. Katika sehemu hii ya kwanza sitaki kuzama sana katika kukufafanulia kwa undani tafsiri ya imani na kazi zake. Nataka nikudokezee kuwa imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana na huja kwa kusikia neno la Kristo. Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Angalia tena Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kulingana na haya maandiko hapo juu, msikilizaji, ni lazima kwanza Kristo akusemeshe mambo ambayo hayajawa bayana katika ulimwengu huu. Akisha kusemesha na ukasikia, uhakika wa mambo hayo utakuwa wazi kabisa, yani bayana kwako. Uhakika huu ndio tunaoita imani. Endapo umeshapokea imani hii kwa mtiririko huu, ndipo unapoweza kukiri kama wale watu wa kitabu cha Yoeli kuwa ingawaje walikuwa dhaifu, maadamu Mungu amewasemesha wanaweza kukiri kuwa wao ni hodari. Daima tafuta kumsikia Kristo, yaani Mungu kwanza, kuhusiana na hali yako kabla haujaanza kukiri nyumba, magari, mke, mume, biashara, uponyaji na kadhalika. Pia kisha unachokiri kinaendana na kilichopo moyoni mwako, ili usije ukawa unakiri kwa kinywa chako na kumbe moyo wako upo mbali na kile unachokiri. Baada ya kuwekea msingi huu wa imani, naomba nirudi kwenye somo langu. Sehemu ya kwanza ya somo hili ambayo nimeipa jina la sadaka imani. Kabla ya kwenda kwenye neno la Mungu, naomba nikufahamishe ninachoongelea hapa ni sacrifice of faith na sio offering of faith. Kwa lugha ya Kiswahili, sacrifice na offering yote yametafsiriwa kama sadaka. Ile ya kupasa kufahamu, offering ni sadaka kama zile unazotoa kanisani siku za ibada au kama kwenye mikutano ya Injili. Sadaka hizi ingawaje zina umuhimu na uzito wake, ila hazijumuishi kufanya kile unachokitoa. Mara nyingi huwa zinachukuliwa na kwenda kutumika na watu, kwa maana makuhani, hivyo kuzifanya kuonekana nyepesi au zinakosa uzito fulani kwa yule anayetoa. Sacrifice ni sadaka zinazojumuisha kifo. Kile unachokitoa mara nyingi huwa lazima akife au kuchinjwa. Katika Agano la Kale, sadaka hizi mbili zilionekana kwa uwazi zaidi kwa sababu kulikuwa na sadaka za wanyama ambao walikuwa wanachinjwa ili kufanyika sadaka, na pia kulikuwa na sadaka huru kama fedha, mali pamoja na dhahabu. Sacrifice of faith, sadaka ama sadaka za kuua na sadaka za kuchinja mara nyingi zilikuwa sadaka za kwenda kwa Mungu, yaani moja kwa moja, wakati sadaka za huru, yaani offering, zilikuwa zinapokelewa na makuhani au wahudumu wa hekalu kwa matumizi yao pamoja na ya hekalu. Kwa sasa pia bado zipo sadaka nyingi za huru, yaani offers, zinatumika na wachungaji na wahudumu wa makanisani, wakati sadaka zinazojumuisha kifo, sacrifice, zinaenda moja kwa moja kwa Mungu. Katika Agano Jipya, sadaka ya sacrifice inayojumuisha kuua au kufa kwa kile kilichotolewa inaonekana pale msalabani, wakati Mungu alipomtoa mwanaye kama sadaka ili afe kwa ajili ya dhambi zako pamoja na zangu. Tafadhali nakusihi, unapoendelea kusikiliza somo hili, kumbuka ninachokufundisha ni sacrifice of faith, sadaka inayojumuisha kufa kwa sadaka husika. Sasa waweza kusoma Mwanzo wa sura 22 mstari wa kwanza hadi wa 18 ambapo neno la Bwana linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali, pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kae ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika mwanaye Isaka, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka. Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizulia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Mpenzi msikilizaji, acha nianze kwa kuchambulia hayo maandiko ili upate uzito uliopo kabla sijahitimisha kwa kuangalia tukio hili kwa picha ya Agano Jipya.
Neno la Mungu limeanza kwa kusema ikawa baada ya mambo hayo, yaani Mwanzo 22 sura ya kwanza. Nilishakufundisha msikilizaji kuwa ukiona sura mpya imeanza kwa lugha kama hii, ujue ni muhimu sana usomapo yaliyotangulia kuandikwa kama huyafahamu. Sura kama hii hutegemea na yaliyotangulia katika sura ya awali kuhitimisha yale ambayo Mungu anafanya katika sura hii. Usiposoma na kuyafahamu yaliyotangulia, si rahisi upate uzito uliopo kwenye yale ambayo yanafuata. Na kuomba msikilizaji ni kuambia kwa kifupi, kisha utajisomea mwenyewe kwa kirefu na mapana. Kwanza kabisa ni Mungu alimwambia Ibrahimu atoke katika nchi za baba zake na kwenda katika nchi asiyoijua. Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka 70 alipotoka katika nchi ya baba yake, na baada ya muda mfupi Mungu akamtokea na kumpa ahadi kuwa uzao wake watapewa nchi ya Kanani. Baada ya ugomvi kati yake na Lutu hadi kutengana, Bwana alimtokea Ibrahimu tena na kumpa ahadi ya kumpa uzao mwingi kama mchanga, mavumbi ya nchi, uzao usiohesabika. Baada ya Ibrahimu kutokewa na Melkizedeki na kutoa sadaka, Mungu anamtokea tena, ila wakati huu Ibrahimu analalamika kwa Mungu hajampa mtoto. Mungu anamtoa nje na kumwonyesha nyota za mbinguni na kumwahidi tena kuwa mtoto atakayetoka katika kiuno chake ndiye atakayekuwa mrithi wake. Pia Mungu anamwahidi kuwa uzao wake utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni. Hata baada ya ahadi zote hizo, tumbo la Sara lilikuwa limefungwa simzalie Ibrahimu mtoto hadi kufikia kiwango cha kumwambia Ibrahimu azae na kijakazi wake. Baada ya Ibrahimu kumsikiliza mkewe, akamzaa Ishmael na msichana aliyekuwa mfanyakazi wake wa ndani. Wakati huu alikuwa na umri wa miaka 86. Wakati Ibrahimu alikuwa na miaka 99 na mkewe miaka 89, Mungu akamtokea tena Ibrahimu na kumpa ahadi ya mtoto. Ibrahimu akacheka kwa sababu alijua amekwisha kukata tamaa na kuona haiwezekani tena kupata mtoto kwa sababu ya uzee wake, na kumwomba Mungu ambariki tu Ishmael. Mungu akarudia tena ahadi yake kuwa mwaka unaofuata Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Sara aliposikia akacheka kwa sababu alijua jambo hilo haliwezekani. Ibrahimu alipofikisha miaka 100, ahadi ya Bwana aliingojea kwa muda wa miaka 30 ikatimia. Sara akapata mimba na kumzalia mtoto wa kiume. Ukipata nafasi, soma mwenyewe Mwanzo sura ya 12 hadi sura ya 21. Mpenzi msikilizaji, baada ya mambo hayo, baada ya Ibrahimu kuingojea ahadi ya Mungu kwa miaka 30, baada ya kumngojea mtoto kwa miezi 9, mtoto anakuja. Nadhani unaweza kupata picha ni furaha kiasi gani aliyokuwa nayo Ibrahimu kumpata mwanaye. Hii ndio sababu alimpenda sana Isaka. Si tu kwamba alikuwa mtoto wa ahadi, ila alipitia mengi na kumngoja kwa muda mrefu kabla hajatokea. Na sasa msikilizaji, tuangalie tena kitabu cha Mwanzo sura 22 na mstari wa kwanza. Baada ya mambo haya, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Nipea kukuandikia ama kukueleza kwa mfumo huu wa kuonyesha uzito uliokuwepo kwenye jaribu la Ibrahimu ili uelewe gharama iliyopo ndani ya imani. Wengi wameaminishwa kuwa imani ni kitu chepesi, yaani kitu cha kawaida kama kukiri tu kwa vinywa vyao. Nachotaka msikilizaji ni upige picha endapo wewe ni Ibrahimu, umemwomba Mungu kwa miaka 30 kabla hajampata huyo mtoto, alafu siku moja sauti ikakwambia umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Mwanzo 22 na mstari wa pili. Jaribu kabisa kuweka unafiki pembeni, alafu nijibu, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Najua msikilizaji, wengi wetu wangesema sio Mungu amesema nao. Wengi wangetafuta hadi mistari ya kuthibitisha wanachosema kuwa neno la Mungu linakataza kuua. Wengi wangekemea kwa sababu imani ya kuruka jaribu kama hili, wengi kiuhalisia hatuna, tunakiri tu kwa vinywa vyetu, lakini hatuna hiyo imani. Kumbuka alichokisema Yesu, kesheni mwombe ili msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mathayo 26 na mstari wa 41. Pia soma Mathayo 6 mstari wa 9 hadi 13. Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Yesu alitusihi kuomba ili tusiingie majaribuni, kwa sababu alijua uzito halisi uliopo kwenye majaribu yanayotoka kwa Mungu. Alijua wengi wetu tunakiri kwa vinywa vyetu ushindi na tunakiri jinsi tunavyoamini Mungu, lakini kwa sababu ya mioyo yetu ipo mbali naye, Mungu akiamua kutujaribu, wengi hatutavuka. Mpenzi msikilizaji, yapo mambo mawili nataka nikukwambia kuhusu majaribu. Kwanza kabisa, majaribu kutoka kwa Mungu kamwe hayana lengo la wewe kutenda dhambi. Usidhanie kile kitendo cha Mungu kumjaribu Ibrahimu na kumwingiza akamteketeze mwanaye wa pekee, Mungu alikuwa anataka Ibrahimu atende dhambi ya kuua au kuasi. La hasha. Mungu hawezi kamwe kumsukuma mtu kutenda dhambi. Jambo la pili, majaribu ni kipimo cha imani yetu kwa Mungu. Ni kupitia majaribu utajua unamwamini Mungu kwa kiwango gani. Mtu yeyote ambaye Mungu anakaribia kumwamini na nguvu na kazi kubwa ya ufalme wake, lazima imani yake ipimwe kwa kujaribiwa ili kuona kama kweli mtu huyu anamwamini Mungu asilimia zote. Mkumbuke Yesu kabla ya huduma yake aliongozwa na Roho Mtakatifu nyikani kwa siku 40 ili ajaribiwe. Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza. Lengo la majaribu haya ni kuona kama kweli unaweza kufanya sacrifice of faith, yaani sadaka ya kuteketezwa, kama kweli unaweza kuua kile ukipendacho kwa ajili ya Mungu. Inawezekana ikawa ni tamaa ya mali, inawezekana ikawa ni nafasi ya kazi, inawezekana ikawa ni kutokusamehe, inawezekana ikawa ni pesa, inawezekana ikawa ni ulevi, inawezekana kuwa ni familia, watoto, mume, mke, mashamba na kadhalika. Jambo nalolipenda sana na la kipekee sana sana kwako, Mungu anaweza kukupima kama unaweza kuliwa maishani mwako, kuona kama ni kweli unayokiri kwa mdomo wako ni halisi au moyo wako upo mbali naye. Msikilizaji, maombi yangu kwako ni pindi majaribu yatakaporuhusiwa kukuandama na kukusonga, imani yako isitindike, usitetereke kiimani na kumwacha Mungu. Luka sura 22 mstari 31 hadi 32, neno Bwana linasema, Yesu akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Na kuonyesha yote haya, msikilizaji, ili ujue jaribu la Ibrahimu alikuwa jepesi kama wengi wanavyodhania. Ilikuwa jaribu kubwa sana na gumu kiasi cha kumfanya mtu achanganyikiwe au ashinde kujua kitu cha kufanya wakati kama huu. Ukisoma ule mstari wa 3 unasema, baada ya Ibrahimu kupewa hilo jaribu, kesho yake akaondoka alfajiri. Mwanzo 22 mstari wa 3. Kwa lugha ya Kiingereza ametumia maneno haya, Abraham rose up early in the morning. Kwa lugha ya Kiingereza ametumia maneno haya, Abraham rose up early in the morning, akiwa na maana aliamka asubuhi na mapema sana. Wengi wanaangalia kitendo hiki cha Ibrahimu kuamka asubuhi na mapema kama dalili ya hamu kubwa Ibrahimu kufanya mapenzi ya Mungu. Sikubaliana na mtazamo huu kwa sababu ni vigumu sana kwa mtu kuwa na hamu ya kumchinja mwanaye wa pekee, mwanaye anayempenda, mwanaye aliyemngoja kwa miaka 30. Mimi nadhani Ibrahimu aliamka asubuhi na mapema sana kwa sababu alikuwa hawezi kuendelea kulala kitandani akiwa na mawazo ya jinsi atakavyoenda kumchinja mtoto wake aliyempenda. Alikuwa hawezi kupata usingizi, au kama wengi wa kizazi hiki wangesema usingizi ulikata. Ukiendelea kusoma utaona wazi neno la Mungu linasema, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mwanzo 22 na mstari wa 3. Kazi zote hizi za Ibrahimu alifanya ili kujaribu kupunguza msongo wa mawazo uliokuwa unapita ndani yake, ili kupunguza maswali yasiyokuwa na majibu yaliyokuwa yanazunguka ndani ya kichwa chake. Kumbuka, Ibrahimu alikuwa na mali nyingi pamoja na vijakazi wengi. Soma Mwanzo wa sura ya 13 Mstari wa pili inasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 16 inasema, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake, naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake pamoja na ngamia. Kwa msingi hii, Ibrahimu angeweza kumwagiza kijakazi mmojawapo amwandae yule punda. Angeweza kuagiza kijakazi mwingine apasue na kuziandaa zile kuni. Kumbuka, si tu kuwa alikuwa na vijakazi wengi, bali alikuwa mzee wa umri. Hata wewe najua ulishawahi kupokea taarifa ambayo ilikunyima usingizi kiasi cha ukikaa unaona ulipokaa hapafai. Joto la mwili linapanda ghafla, huwezi kuwaza tena kawaida. Wengi wetu watakimbilia kufanya vitu kama kula, kuimba, kufagia, kuongea wenyewe. Wengine watarukaruka, watatembea hapa na pale, alimradi tu wafanye kitu ambacho kitaondoa mawazo yao kutoka kwenye hiyo taarifa waliyoipokea. Haya ni yale mafadhaiko aliyokuwa nayo Yesu kabla hajaenda pale msalabani. Haya ni yale mafadhaiko aliyokuwa nayo Kristo kabla hajaenda pale msalabani. Haya si mafadhaiko yanayoweza kuelezeka kirahisi. Ni mzigo mkubwa sana moyoni unaokuwa moyoni mwa mtu pindi anapokuwa katika majaribu, ili imani yake ijulikane kama kweli iko kwa Mungu au la. Marko 14:33 hadi 34 inasema, akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Watu wasikudanganye ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni wa kiroho sana kiasi cha kufurahia taarifa ya kumtoa mwanaye sadaka kwa Mungu. Alizipokea kwa mafadhaiko makuu kama Kristo alivyofadhaika. Yesu mwenyewe alisema, roho i radhi ila mwili ni dhaifu, hivyo si rahisi mwili uendelee kulala kama kawaida, si rahisi utulie kama kawaida, lazima tutafuta kitu cha kufanya. Ili Mungu hakikisha anaipima kiuhakika imani ya Ibrahimu kwake, alimwagiza aende mahali penye umbali ili ilimgharimu siku 3 kwa kutumia punda kusafiri hadi kwenye ule mlima aliyouchagua Mungu. Ushi kujiuliza ni nini kilikuwa kinapita kwenye akili ya Ibrahimu kusafiri na mtoto wake siku 3, huku akijua hatarudi naye, huku akijua anaenda kumchinja na kumteketeza. Wale ambao walishawasindikiza wapendwa wao hospitalini huku akijua wanaenda kufa, wanajua ninachokisema. Waza mtoto wako ameugua, unatoka naye mkoani kumpeleka hospitali ya mbali, huku ukijua kuwa kwa asilimia kubwa hataweza kupona. Jaribu kuwaza kama hiyo safari ni ya siku 3 na kupiga picha wakati mpo njiani, huyo mtoto anakuangalia kwa huruma na kukuuliza kama atarudi kucheza pamoja na wenzake. Hebu soma Mwanzo 22 mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema, siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Msikilizaji, nataka upate picha ya hili jaribu la imani kikamilifu. Hebu waza, ndio daktari amekuita, anakwambia mwanao anaumwa, tena ugonjwa wake ni ugonjwa mbaya sana, anateseka kwa maumivu makali, hivyo unatakiwa usaini karatasi ili achukue sindano ya kusitisha maisha yake. Jaribu kuwaza umepewa huyo mtoto mpeleke wodini atakapoenda kuchomewa sindano ya kufa. Nasema waza, utafanyaje endapo daktari akikupa sindano ili umchome mwenyewe, na mara wakati unaelekea anakuuliza, tunaenda wodini kufanya nini mama au baba? Hata baada ya Ibrahimu kupitia mafadhaiko yote hayo, bado alikuwa tayari kuisimamia imani yake kwa Mungu. Neno la Mungu linasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Mwanzo 22 mstari wa 9 hadi wa 10. Unasema, Emanueli, kwa nini unatuonyesha haya yote? Nataka msikilizaji ujue mambo mawili. Moja, imani sio jambo jepesi kama wengi wanavyodhania. Imani sio kukiri tu au kusema tu kwa kinywa chako Kuwa unamwabudu Mungu. Ni lazima imani ijikite ndani ya moyo wako. Jambo la pili ni sadaka ya imani, sacrifice of faith. Si kitu chepesi kama watu wanavyodhania. Sio kutoa kitu kilichokuzidia au pesa au mali usizozihitaji tena, hazihusishi kifo, kisha unajivuna kuwa una imani. Unaweza kudhania kuwa una imani tena kubwa na kumbe hauna hata chembe ya haradali. Imani au sadaka imani inayoongelea ni kama ile Ibrahimu, kukubali kuachia yote kwa Mungu. Ni ile hali ya kukabidhi yote kwa Mungu, hata kama huelewi anachofanya na hukubaliani nacho au kipendi kabisa anachokifanya. Kama imani ingekuwa ni kitu rahisi kama kusema kwa juu juu kwa mdomo peke yake kuwa una imani, Yesu asingetuhimiza kuomba tusije tukaingia majaribuni. Alituhimiza akijua endapo tutapitia majaribu yenye mafadhaiko kama aliyokuwa nayo moyoni mwake au yale Ibrahimu aliyokuwa nayo, wengi wetu tungeanguka au kuikana imani. Msikilizaji, kabla sijafikia mwisho, naomba nikuonyeshe jambo la muhimu sana katika somo hili. Kabla Ibrahimu hajamchinja Isaka, malaika Mungu alimzuia na kumkataza asimuue. Baada ya hapo, neno la Mungu linasema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akamtoa huyo kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mwanzo 22 mstari wa 13 hadi 14. Kumbuka daima kuwa Ibrahimu aliona kondoo mume, sio ng'ombe, sio njiwa, sio mbuzi, sio punda, si kondoo wa kike, sio mtoto mwingine, bali alimuona kondoo mwanamume. Je, ni kwa nini? Kabla sijakujibu msikilizaji, ni muhimu sana ujue kuwa Ibrahimu alipaita mahali pale Yehova Yire, akimaanisha katika mlima wa Bwana itapatikana. Kwa lugha ya Kiingereza imeandikwa hivi: So Abraham called the name of that place, the Lord will provide. As it is said to this day, on the mountain of the Lord it shall be provided. Nimekuonyesha ili ujue tafsiri sahihi ya Yehova Yire ni Mungu atatoa au Mungu atajitolea. Mungu akishatoa ndipo alichotoa kitapatikana katika mlima wa Bwana. Msikilizaji, nilishakufundisha mara nyingi sana usije ukapuuzia kitu chochote kilichopo kwenye Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale kama vile Agano Jipya lilikuja kwa mafunuo na uvuvio wa Roho wa Bwana. Pia ninakwambia Agano la Kale ni kivuli cha vitu ambavyo vinatokea na vitatokea katika Agano Jipya. Usidanganywe na watu wanaofundisha na kusema Agano la Kale limepitwa na wakati. Fahamu liliandikwa ili wewe na mimi tupate kujifunza. Baada ya miaka mingi sana kupita tangu Musa muone yule mwanakondoo mume ambaye Mungu alimtoa ili awe sadaka kwa niaba ya Isaka, Yohana Mbatizaji anakuja akiwa amebeba tangazo na kusema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana sura ya 1 na mstari wa 29. Mungu alihakikisha mwana kondoo anayemtoa katika Agano Jipya ni mwana wa kiume ili kutimiza kile kilichokuwa kinatokea mwanzo kwa Ibrahimu katika Agano la Kale. Si hivyo tu, Isaya naye alishasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Isaya 9 na mstari wa 6. Umeona si tu kwamba Yesu alikuwa mwanamume, bali tumepewa. Tumepewa maana yake Mungu alimtoa. Agano Jipya linatimiza kile Ibrahimu alivuviwa kusema kuwa Yehova Yire, Bwana atajitolea mwana kondoo mwanamume Kristo kwa sadaka ya dhambi kwa ulimwengu wote. Si hayo tu, ila kihistoria mlima ule ambao Mungu alimwelekeza Ibrahimu kwenda kutoa sadaka ya kuteketezwa ndio mlima huu ambao Yesu alisulubiwa. Mungu alimtoa mwana kondoo kama alivyoahidi, mwanaye wa pekee anayempenda, kama vile Isaka kwa Ibrahimu. Tofauti ya Agano la Kale na Jipya ni malaika hakujitokeza kumzuia Mungu na hivyo akamchinja mwanaye wa pekee. Hebu soma Yohana 3 mstari wa 16, inasema, Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anasema wazi Mungu akamtoa mwanaye wa pekee kutimiza ile Yehova Yire. Mpenzi msikilizaji, naomba ujiulize baadhi ya maswali na utafakari kwa undani hayo mambo niliyokueleza. Je, imani yako kwa Mungu ni ile imani ya kukiri lakini moyoni mwako umbali na Mungu? Je, imani yako inawezekana kusimama katika majaribu kama ya Ibrahimu pamoja na Kristo? Je, uko tayari kusimamia mapenzi ya Mungu na kutii maagizo yake katika hali zote, au ni nyakati za raha au ni nyakati za raha peke yake? Nasema hivi kwa sababu baada ya Ibrahimu kuvuka lile jaribu, neno la Mungu linasema malaika Bwana akamwita Ibrahimu mara pili kutoka mbinguni akisema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Mwanzo sura 22 mstari wa 15 hadi wa 18. Msikilizaji, amini kwamba Mungu alikusudia kumbariki Ibrahimu kwa sababu ya imani yake, kwa kuwa ilikuwa ni imara kwa Mungu. Mungu aliapa na kudhamiria kumwongezea Ibrahimu kwa kuwa Ibrahimu hakukubali jaribu au majaribu yaondoe imani yake kwa Mungu. Wengi wanasoma mistari hii ya kubarikiwa kwa Ibrahimu peke yake, kisha wanaanza kukiri hewa kuwa Mungu atawabariki. Wanakimbilia kukiri huku wakiwa hawana misimamo ya kudumu katika kumwamini Mungu kwenye hali zisizoeleweka na zinazoeleweka. Bado hawajazama katika kumtii Mungu pamoja na maagizo yake, lakini wanataka baraka za watoto, magari, nyumba, tena wengine wanadai ni haki zao. Kumbuka hata Kristo aliposhinda jaribu lake nyikani, malaika walikuja wakamtumikia. Aliposhinda jaribu la msalaba, alirithi jina lipitalo majina yote. Wewe je, umeshinda jaribu lako? Inawezekana jaribu lako ni uchumi, inawezekana ni afya, inawezekana ni katika upande wa kipato, inawezekana ni kazi, inawezekana ni mume, inawezekana ni mke au mtoto na kadhalika. Naomba unisikilize. Haijalishi utanipenda au utanichukia, kama unataka baraka za Mungu, baraka zilizo safi, baraka za kudumu, ni lazima uwe tayari kuiweka imani yako kwa Mungu kipindi chote utakachokuwa unapitia hilo jaribu. Sijui msikilizaji itakuchukua muda gani. Sikwambii kesho kwamba kila kitu kitakuwa shwari. Ilimgharimu Ibrahimu zaidi ya miaka 30. Mungu ndiye anayejua wewe itakugharimu miaka mingapi kutoa sadaka yako ya kuteketezwa. Ilimgharimu Kristo miaka 33 kabla sadaka yake ya kuteketezwa kufa msalabani haijatimilizwa. Nasema sijui itachukua muda gani, ila najua ushindi ni wako kama imani yako kwa Mungu haitatetereshwa. Unaweza ukafa hata kabla hujapokea baraka zake, lakini una uhakika taji yako ya maisha iko pale pale mbinguni kwa Baba. Naomba nikuage kwa leo msikilizaji, kwa kuambia pindi wapo hapa duniani utakutana na dhiki nyingi, ila usikubali kuondoa imani yako kwa Mungu kupitia mwanaye Kristo Yesu. Furahi kwa sababu ya hizo dhiki. Nasema furahi kwa sababu Yesu alishaushinda ulimwengu, na ni ahadi yake kwa Mungu kuwa katika kila jaribu atatengeneza mlango wa kutokea. Simama imara katika imani yako kwa Mungu kama Ibrahimu, ili wewe nawe ukamalize mwendo wa kutoa sadaka yako ya kuteketezwa kwa Mungu. Yohana 16 mstari wa 33 inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili. Wakorinto wa kwanza sura 16 na mstari wa 13 inasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Msikilizaji, na hadi kufikia hapo nimefikia sehemu ya mwisho ya somo letu la imani, sehemu hii ya kwanza.
Jiandae kusikiliza sehemu ya pili ya somo hili la imani.